Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Swabirina Online TV, Firdaus TV pamoja na Mtoro TV, kwa pamoja tukiwa tumeungana media tatu kuhakikisha kwamba tunakujuza kile kilichochema zaidi. Hapa ni maili moja Kibaha, katika mkoa huu wa Pwani, ambapo tumekuja katika jambo kubwa kabisa, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio uwanja ambalo jambo hili litafanyika na mara nyingi huwa linafanyikia hapa. Mwaka huu 1447 Hijiria ikiwa na muonekano wa utofauti kidogo. Umeanza zoezi hili la uchangiaji wa damu toka muda wa saa 2 na mpaka sasa bado uchangiaji huu wa damu unaendelea. Basi endelea kufuatilia Firdaus TV, Mtoro TV pamoja na Swabirina Online TV. Crew nzima tukiwa tumejipanga pamoja. Ripota wako nitakuwa na kujuza hatua kwa hatua. Twende kwenye zoezi hili la kwanza katika mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uchangiaji wa damu.
Watu ambao wanakuwa ni mitihani mbalimbali.
Swabirina Online TV, Firdaus TV pamoja na Mtoro TV tumeungana kwa pamoja media zote hizi kuhakikisha kwamba tunakujuza hatua kwa hatua, na sauti ambayo unaisikia kwa mbali ni sauti ya Shekhe wa mkoa wa Pwani Alhaji Hamis Abasi Mtupa akiwa anatoa maelekezo katika kuelekea zoezi la uchangiaji wa damu.
Basi hamasika leo, kituo kiko hapa jirani yako, dakika 3 njoo utoe damu. Tunapewa na fomu kabisa maalum au kadi maalum inayokuunganisha katika mtandao wa wachangia damu, ambapo popote utakapokuwa katika hospitali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utaweza kupata tena tatizo lolote.
Na kama ambavyo unaona hatua zote hizi, unafika hapa unakutana na madaktari hawa wanakuelekeza nini cha kufanya, na mara tu baada ya kufika hapa utaorodhesha tu jina lako pale, halafu utafata hatua ya pili.
Karibuni, karibuni sana kituo cha damu, na mimi hapa kwa jina la mwenyekiti BAKWATA na support kwa ajili ya uchangiaji wa damu hii.
Na Shekhe wa mkoa wa Pwani Alhaji Hamis Abasi Mtupa ndio huyo ambaye sasa tuko naye hapa, na yeye ndo ataenda kuelekea sasa kwenye zoezi hili la uchangiaji wa damu.
Jirani zako sogea, nataka utoe na mimi njoo media.
Endelea kuangalia Swabirina Online TV, Mtoro TV pamoja na Firdaus TV.
Karibu bana.
Mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuambia ni maadhimisho haya ya uzazi, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hivi ambavyo unaona, na ni ndugu yetu huyu akiwa ameamua mwenyewe kujitolea damu, kuchangia damu, kuokoa maisha ya wengine. Kumbuka kwamba hitajio la damu ni kubwa sana ambalo linatakiwa, na kama hivyo ambavyo unaona viongozi wa BAKWATA mkoa wa Pwani wakiwa wamefika hapa sanjari na Alhaji Sheikh Hamis Abasi Mtupa akiwa yuko hapa, lakini mara tu baada ya kujiorodhesha pale kile ambacho atafanikiwa pale, itabahatika kuongea naye mwenyewe, lakini pia wahusika hawa na viongozi hawa wengine wa baraza hili la BAKWATA kwa mkoa huu wa Pwani, kila mmoja kwa namna yake atazungumza katika kufikia kilele hiki cha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtazamaji wa Swabirina Online TV, Firdaus TV pamoja na Mtoro TV, kwa pamoja tumeungana katika maadhimisho hili la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda mchache tu hapa alikuwepo Shekhe wa mkoa wa Pwani Alhaji Hamis Abasi Mtupa akijiorodhesha hapa jina lake na namna ambavyo ya kwenda kuchangia damu, lakini tunao madaktari hao kutokea hospitali ya Tumbi pale ambao wao wanasimamia zoezi zima hili la uchangiaji wa damu. Kauli mbiu changia damu okoa maisha. Dokta, habari za majukumu?
Salama kabisa.
Tunaona hapa katika mazazi haya maadhimisho hili la mazazi ya Mtume Muhammad, mmekuja hapa na Waislamu wameamua kuchangia damu. Labda mtu asofahamu mnahitaji nini ili huyu mtu atoe damu, labda wingi wa damu, si group au nini? Kiutaalamu nadhani ndio unakuwa unajua nini mnakiangalia kwanza ili mtu akachangia damu.
Mtu ambaye anachangia damu, ambaye yuko tayari kuchangia damu, kwanza lazima awe na utayari, lakini pia kwa siku hiyo lazima awe ni mzima wa afya, yaani hasumbuliwi na kitu chochote wala hajaugua hivi karibuni ndani ya mwezi huu, huyo anafaa kuchangia damu. Lakini anapofika hapa kwetu anatakiwa apime, tutampima wingi wa damu na pressure. Hivyo ndio vigezo vya kwanza. Akipita hivyo vyote, basi anaweza akachangia. Na uzito ni kuanzia kilo 50.
Na katika hizi paketi ambazo mnatumia kwa ajili ya damu, humu inaingia damu mils ngapi ama inaingia damu ujazo gani?
Kwenye hii mifuko yetu inaingia mils 350. Lakini kama unaona ndani kuna kitu kama maji maji. Hii ni dawa anticoagulant. Hii ni dawa ambayo inazuia damu isigande. Damu inakaa siku 35. Kwa hiyo hii dawa iliyowekwa humu imewekwa kwa ajili kusapoti mpaka hizo siku 35 iweze kudumu na mtu aweze kupata kutumia, mtu anahitaji.
Baadhi yetu tunakuwa labda waoga kwenye kuchangia damu. Labda ukiwa kama mtaalamu umekuja hapa na unaendelea kutoa elimu darasa hili, nini wito wako sasa kwa jamii ambao labda wanaogopa kuchangia damu?
Wito wangu kwa jamii, kwanza wajue kuchangia damu ni salama, yaani ni salama kwa 100%. Na kuchangia damu ni zaidi ya sadaka, kwa sababu unaenda kuokoa maisha ya mtu. Kuna watu pale, kuna wagonjwa mbalimbali ambao kama wajawazito, kina mama wanaojifungua tunajua wanamwaga sana damu. Tuna majeruhi, kama unavyojua barabara yetu hii ajali ni nyingi, kwa ajali nyingi zinaanzia pale, majeruhi wote wanaanzia pale. Lakini kuna wagonjwa wa selimundu au sickle cell, Wale wanaitishiwa damu mara kwa mara, kwa hiyo nao pia tunawasaidia. Na tuna magonjwa mbalimbali ambayo mtu yakamsababishia kupungua kwa damu, kwa hiyo anaongezewa damu. Kwa hiyo kuchangia damu ni salama, yani wananchi wasiogope au jamii kwa ujumla isiogope. Ni zoezi ambalo ni salama kabisa.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, Swabirina TV pamoja na Firdaus TV kwa pamoja, kama ambavyo nimekuambia toka awali kwamba media hizi zote zikiwa zimeungana kwa pamoja, tuko hapa viwanja vya Maili Moja Kibaha, mkoa wa Pwani, katika adhimisho la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pembeni unamwona Sheikh wa mkoa wa Pwani Alhaji Hamis Abasi Mtupa, lakini hapa yuko ndugu yangu hapa akiwa anaendelea kuchangia damu kuokoa maisha wengine. Bwana, asalamu alaykum.
Waalaikum Islam.
Tufahamu jina lako?
Naitwa Magnus Sisiriwa.
Bwana, kwenye uchangiaji huu wa damu wa hiari, wakati sindano inaingia hapo kaka, hujaogopa kidogo?
Hapana, hapana.
Kwa nini umejitolea kuja kuchangia damu?
Huwa na mazoea ya kuchangia damu kila baada ya miezi 3. Ni kitu ambacho napenda ili kuokoa maisha ya vijana wenzangu wenye uhitaji wa damu, wamama wajawazito na makundi maalum yenye uhitaji wa damu.
Kwa hiyo umekuwa ni mwanachama hai wa uchangiaji wa damu.
Ndio.
Kauli yako kwa wengine ambao labda wanaogopa kuja kuchangia damu, unawaambiaje?
Nawaambia wasiogope, wafike hapa wachangie damu, maana wanaokoa maisha na damu ni uhai.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kama ambavyo nimekuambia toka awali, ni ushirikiano huu wa pamoja Firdaus TV, Mtoro TV, Swabirina TV, tukikuletea matangazo haya kutokea hapa Maili Moja Kibaha katika adhimisho la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447 Hijiria. Pembeni yangu hapa ni baba yetu wa kiroho katika mkoa huu wa Pwani, Alhaji Hamis Abasi Mtupa, akiwa niseme kwa lugha nyepesi anaigida damu kutoka kwenye mwili kuingia kwenye kizimba maalum hiki ambacho yeye mwenyewe ameamua kuonyesha mfano akiwa kama kiongozi. Alhaji, kwanza pole sana na jukumu hili ambalo unalifanya.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana, alhamdulillah.
Kwa nini umetaka wewe uwe mfano alafu wengine wafuate?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum, mnawaamrisha watu mema mazuri kisha mnazisaulisha nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba, na nyinyi mnasoma Qur'ani, afala taaqilun, hivyo mtumia akili zenu. Kwa ilivyo na mimi kama kiongozi, arraidu la yakdhibu ahlahu, kiongozi hawadanganyi watu wake. Nimewahamasisha watu na nimewatangazia watu. Sasa na mimi naenda kutoa mfano wa uchangiaji wa damu ili iwe ni motive, msukumo kwa wengine na wao wajitokeze kwa wingi tuje kuchangia damu.
Wito wako sasa kwa jamii yote ya Kiislamu, hususan mashehe wenzio wa mikoa wanapokuwa wameandaa majambo kama hayo, hawafanyi matukio kama haya, lakini tunaona wewe umeamua kulifanya hili.
Kwa kweli maulidi zetu hivi sasa zinakwenda na mabadiliko, na mabadiliko haya yanakwenda sambamba pia na maadhimisho ya miaka 10 ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo katika kuipamba ile sherehe ambayo inakwenda kufanyika siku za karibuni, tarehe 19, basi jitambue, badilika, acha mazoea. Maulidi zetu hivi sasa zinatakiwa ziende kisayansi zaidi. Zinatanguliwa na makongamano, zinatanguliwa na kazi mbalimbali za kijamii, lakini moja ya huduma kubwa kabisa ni hii ambayo tunaoifanya hivi sasa. Hospitali zetu tunaona hakuna kitu ambacho wanakihitaji kama watu kuchangia damu. Swala la kuchangia damu ni swala ambalo linaumiza vichwa sana wakurugenzi wa hospitali za taifa, mikoa, wilaya. Kwa hivyo na sisi tumeliweka tokea tulipoanza maulidi yetu ya mkoa, huduma hii tumeiweka na tunaipongeza hospitali ya Tumbi chini ya mganga mfawidhi Dr. Amani Malima, wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa wa wao kuja kuweka hema lao hapa la uchangiaji wa damu. Kama unavyoona zoezi linakwenda vizuri kabisa.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Ni zoezi hili la uchangiaji wa damu, lakini umesikia kauli ya Alhaji Sheikh wa mkoa wa Pwani Hamisi Abasi Mtupa, jitambue, badilika, acha mazoea. Na wao wamekopi na kupesti kauli hii kutoka kwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana. Endelea kuangalia Swabirina TV, Mtoro TV na Firdaus TV. Mimi ni Alhabibi Baby Face, sura ya kitoto Sheikh Mungia. Endelea kuangalia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Wabillahi tawfiq.